Leo ningependa kuongelea juu ya mafanikio ya upasuaji wa kibiongo scoliosis hapa Hospitali ya Taifa ya Upasuaji wa Mifupa MOI. Tangu mwaka 2019 MOI ilianza program mahususi ya kujengea madaktari wazawa uwezo wa kutibu kibiongo. Kibiongo kwa kifupi kabisa ni hali ya mtu mgongo wake kupinda upande, na kinaweza kikawa upande au kikawa kwa nyuma. Sasa ikiwa kwa nyuma tunasema kyphosis, na ikiwa upande ndio tunaita kibiongo. Sasa mwanzoni MOI ilikuwa inafanya upasuaji huu kwa kushirikiana na madaktari kutoka nje ya nchi kama vile Italy, Marekani na Palestine. Kwa hiyo tulifanya kempu tofauti tofauti, makongamano tofauti tofauti, na yote yakiwa na nia ya kuijengea madaktari wazawa uwezo wa kufanya upasuaji huu mkubwa wa kibiongo. Na leo ni na furaha kubwa kusema kwamba tangu mwaka 2023-24 madaktari wazawa waliweza kusimama wenyewe kuanza kufanya upasuaji huu mkubwa wa kibiongo. Na kwa kwanza walianza na kibiongo cha kati, kwa maana ya kati na kwenda juu. Na tunapoongelea kibiongo cha kati na kwenda juu, tunaongelea wale wagonjwa ambao wana mpindo ambao tunapima kwa kitu kinaitwa Cobb angle ambayo haizidi 60. Na kwa kipindi endelevu wamekuwa wakiongeza upasuaji huu kwa wagonjwa ambao hata wana kibiongo kikubwa zaidi. Kwa nini tumeleta taarifa hii? Ni kwa sababu kwa mafanikio makubwa madaktari wazawa wameweza kufanya upasuaji huu wa kibiongo kikubwa kabisa ambacho mgonjwa huyu ana upindo au ana Cobb angle ambayo ni zaidi ya degree 100, na kuweza kukinyosha kibiongo hiki kuja kwenye level ambayo inaweza kumfanya mgonjwa huyu akaishi maisha ya kawaida kabisa. Sasa nipende tu kuambia Watanzania wenzangu kwamba kibiongo kinatibika, na taasisi yenu ya mifupa MOI sasa imejiwekeza, na kwa kupitia uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya vifaa vya uchunguzi kama vile MRI, CT scan, lakini na vifaa tiba. Sasa tunaweza kusema tunaweza tukawasaidia Watanzania wenzetu wenye matatizo haya ya kibiongo vizuri kabisa na wakaweza kurudi kwenye hali zao za mwanzoni. Na kwa kifupi kabisa tu nitoe wito kwamba bado tunasisitiza Watanzania kuwahi hospitalini mapema, kuja mapema, kwa maana ya kwamba kuja kwenye matibabu kwa uchunguzi mapema ili kuweza kurahisisha upasuaji huu wa kibiongo, lakini vile vile kupata matokeo mazuri zaidi. Ikumbukwe tu kwamba kibiongo kinapokuwa kikubwa huhitaji muda mrefu wa upasuaji na vile vile huhitaji vipandikizi vingi zaidi, lakini vile vile na muda mrefu zaidi, na hivyo ni gharama kwa mgonjwa, lakini kwa hospitali na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kwa wagonjwa wetu kuwahi hospitalini mapema.
MOI, Taasisi ya Mifupa MOI, Muhimbili, MOI, afya yako ni jukumu letu. MOI, kazi inaendelea.